Hello, mambo vipi? Naitwa Eladi aka Bro Snitch wa Kishua, na leo tuko sehemu moja hivi ambako tumekutana na KYZZO BOY Obio, moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri, na mimi ni yule mtangazaji na ijaji watangazaji wenu wanaotangaza matangazo ambayo ni fake. Tuko naye hapa KYZZO BOY Obio. Mambo vipi?
Fresh.
Inakuaje?
Kama kawa,
KYZZO BOY naye ni mtoto mkubwa.
kama kawaida yangu.
Hii imekuwaje mwanangu? Nani alikuwa approach nini kuingia kwenye watoto wakubwa?
Hela.
Hela. Ndio, kwa hii tunamaanisha kwamba unaweza ukaachana na bosi wako ule wa zamani Dogo Pro, kitu kama hicho, kwa ajili ya watoto wadogo wakubwa ama vipi?
Kama kuna maokoto naachana naye.
Ndio.
Kwa sababu mimi nafanya mziki kisa pesa.
Ndio.
Kama kuna pesa naacha.
Ndio.
Yeah.
Kikubwa pesa hapo.
Yeah.
Ndio, tulizungumzia hili Kizzo. Tumeona No Way kwa upande wako, hii ilikuwa na maana gani?
No way, manake ni hakuna njia.
Ndio.
Yes.
Hii njia ilitegemeana na nini? Labda mtu ambaye alisikia ile ngoma kuelewa kama mimi nilivyokosa kuielewa nikasema ngoja nimcheki nini Kizzo aniambie nini ilikuwa inamaanisha ile ngoma.
Yeah, this song ilikuwa ina meaning kuhusiana na mtu wangu.
Ndio.
Yeah, niliwahi kudate naye.
Ndio.
Yeah, mpaka sasa hivi nakuwa namkumbuka.
Ndio.
Nampigia simu, apokei.
Ndio.
Mwisho siku naona status, naona Facebook, Instagram, TikTok anaposti kwa na mtu wake.
Ndio.
Yeah, sile kitu niliandika sana niko na huzuni, mwisho siku nikaiamua kuidrop. Ila so ya kipindi hichi nilikuwa tokea mwaka jana nafikiri.
Ndio. Ndio.
Yeah, sasa nimeona imekawa sana nikaamua ni drop.
Ndio.
Yeah, cause ilikuwa
Ndio.
imeshakawa sana.
Ndio. Nasikia nilikutana na verse moja mle inasema umekutana na michambo ya marafiki zake, kitu kama hicho.
Yeah bro, unajua mwanamke kama ulikuwa unampenda na mkawa pamoja, mwisho siku mwanamke ule akaamua kuishi na mwanaume mwingine na akawa anashawishi marafiki zake wanishauri wanipotezee.
Ndio. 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 Ndio.
Oh, mwisho wa siku ndio inatokea vitu kama hivyo. Sasa mimi niandike kitu kama vile uhalisia vile.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana KYZZO BOY Obio. Moja kati ya vitu ambavyo vimeingia sana, tumeona KYZZO BOY analalamikia sana mapenzi. Watu wakawa na ubishi sehemu moja hivi kijiweni, wakasema kwamba hii ilikuwa imeandikiwa chocolate, na wengine wakasema hapana, hii ilikuwa imeandikwa kabla ya chocolate. Na hapa umetuambia ilikuwa ni kabla ya chocolate, au sio?
Yes.
Ndio, na labda kwa upande wa chocolate hii message haimfikii kwa upande fulani hivi.
Mi kwa chocolate bro, hapana, siwezi simfikiri.
Ndio.
Cause unajua nini?
Ndio.
Mi na chocolate japokuwa tulikuwa kitu kimoja, ila siwezi, haiwezi kafanya.
Ndio.
Unajua mapenzi yanazidiana bro.
Ndio.
Yeah, kuna mapenzi yapo aina hii mtu yana kiasi.
Ndio.
Yeah, kuna kiasi fulani mtu fulani uliishi naye kiasi fulani kikafika kiasi fulani, na kuna kiasi kingine kaishia hivi.
Ndio.
Yeah, na kama ni kwa chocolate, kama kwenye 100% kwa chocolate ilikuwa 20.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naishi naye kupitia kitu fulani, kwa sababu nilikuwa na lengo kitu fulani kupitia chocolate.
Ndio.
Na lengo lile lilivyotimia, game kaisha.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Moja kati ya maswali ambayo nilikuuliza siku ambayo ulikuwa unamtambulisha Chocolate, nilikuambia kwamba tumezoea kwamba mazoea hapa nyumbani hata vijana wanasema zile drama drama na nini, ukatuaminisha kwamba hapana, hii hapa hamna drama yoyote, ni kwamba ni kitu serious. Leo unawaambiaje mashabiki zetu wa Sadi TV online?
Baza mimi sifanyi kitu niko sikuwa najua mwisho.
Ndio.
Ya mwisho wake mimi niliujua, na ndio maana niliongea vile, kwa sababu mtu anaweza akapendana na mwanamke akajua na mwisho itakapo expire.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama anajua mwanamke yupo aina fulani.
Ndio.
Mimi nilivyo date na chocolate nimuelewa kwanza, nimuelewa cha kwanza.
Ndio.
Nikaamua kuishi naye, nikawa na malengo fulani.
Ndio. Ndio.
Yeah, so eti mpaka nilikuwa na nia sana kuishi naye kiundani, hapana. Kwa the nini everything, kuna vitu fulani viko tofauti mimi naye.
Ndio.
Yeah, vitu fulani unakuta kama vile ni chocolate, na tuseme hauwezi ukasema aje kuwa mke wangu, kwa sababu ule hauwezi ukaanza kucheza mechi na goli mbili umeshafungwa.
Ndio. Ndio.
Sio vizuri, inatakiwa mechi iwe draw, iwe huku 0 huku 0.
Ndio.
Sasa mechi tayari siwezi nikafungwa goli mbili ndo nikaanzisha nini mpira.
Ndio.
Nafikiri hapo nikiongea hivyo umenielewa.
Nimeelewa mpaka hapo.
Yeah.
Labda tuseme lini mtu anaweza kajiuliza sasa KYZZO BOY anaanza kucheza hiyo mechi ambayo kila upande ni zero. Lini labda unafikiria kwamba ikifika mwaka fulani, mwezi fulani mimi nafanya hicho kitu au nafanya hayo maamuzi?
Soon, hivi karibuni.
Soon. Ndio, wazungu wanasema soon haina muda ndugu yangu. Hapa unakuwa umetuacha pabaya.
Haina shida bro, hivi karibuni ninaoa.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na labda huyu nini tunaweza tukampigia hapa, tunajua tena tukamwambia akawasalimia hata watazamaji wa Sadi TV online kwa muda huu.
I don't like to be public now.
Ndio.
Sitaki mambo ya public kwa sasa hivi kwa sababu unajua binadamu sio wazuri.
Ndio. Ndio.
Yeah, na binadamu ndo walimfanya Chocolate yeah, kuwa mjinga kwenye mapenzi.
Ndio. Ndio.
Yeah, walivyomfanya kuwa mjinga na yeye akaingia kwenye ule ujinga, na mwisho siku obvious naga mambo mengi, mimi ni kutema tu, napambana na mambo yangu.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Hapa nyuma kidogo Dogo Pro alitoka kwenye udhamini na akamuingiza Z Queen kwenye lebo yake, au moja kati ya mameneja ambao walimdhamini sana hapo nyuma. Zedi alikuwa ni Dogo Pro, na mpaka muda huu tunaona Zedi yupo kimya hivi. Nini kinaendelea wewe kama msimamizi wa hapa?
Zedi heshima yake ilikuwa ndogo.
Ndio.
Yeah, na mwanamke heshima yake ikiwa ndogo, mwisho siku ni kushushiwa, kwa sababu unajua Zedi mimi ndo hakuwa kwanza kutoka kwangu. Zedi alianza kwa kina Stargaze, kina Nyago kule akamsimamia, mwisho siku akatoka kule akaenda kwa Emoda akamsimamia, akafanya kazi na Emoda.
Star Game. Ndio. Ndio. Kaenda kwa Emoda akamsimamia.
Elo wangu baby ukiniita naitika.
Ndio.
Yeah.
Aliomba, alisema kwamba kule Moda alikuja amemdhulumu hela yake akawa akakimbilia kwa.
Ama alikuwa anamsimamia Emoda.
Ndio.
Emoda alivyomsimamia akasimamia na mtu mwingine, ndo mimi nikaenda nikamwambia bana, mimi kama mimi Obio nitakusimamia.
Ndio. Ndio.
Ya mwisho siku nikamsimamia, akaachia kazi ya kwanza. Kwa sababu mimi nimwambia bana, mimi sitaki kufanya tufanye kazi pamoja.
Ndio.
Mimi nataka kufanya kama wewe na mimi nifanye kama mimi. Wewe fanya kazi zako mwenyewe, kwa sababu mimi sitaki ni mambo ya makundi makundi.
Ndio.
Lakini heshima zake ni heshima ndogo, unaona.
Ndio.
Mwanamke akijiona yeye ni mzuri na ana uzuri kuliko wanawake wengine na hawezi akafanywa chochote, mwisho wa siku ni kuonyeshwa kama wala anawekea kiburi wapo zaidi yake, ndio maana mwisho wa siku ni kuzima vile.
Ndio. Kiburi. Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na tulizungumzia hili, labda tulianza na watoto wakubwa na ukatuambia kwamba ulienda kule kwa ajili ya hela. Kuna kitu ambacho tulikisikia kama fununu, Kizo ana wimbo wake kule, unaidrop lini na vitu kama hivyo, ili watu ambao wanatuangalia hapa leo waendelee kuenjoy au wategemee kile ambacho labda utakuja kukiachia na kwa muda fulani labda.
Brother, mimi nisikudanganyi, mimi watu wakubwa, mimi nipo kwenye watoto wakubwa.
Ndio.
Yeah, na nipo kwenye watoto wakubwa, nisiwadanganye.
Ndio.
Na sasa hivi nina kazi yangu soon hapa, naweza nikaidrop muda sio mrefu, naweza nikaiachia ya watoto wakubwa.
Ndio. Ndio.
Ya kule kwenye watoto wakubwa, cha kwanza kilichonipeleka kule sio eti nimeenda kule kwa niaba eti maokoto kivile. Hamna. Cha kwanza hujafunga mkataba na watu, lazima wakuonyeshe bana, lengo letu ni hili, ni hili, ni hili, ni hili.
Ndio.
Sio kufunga tu kwa niaba ya kitu fulani, hapana.
Ndio.
Nilienda kwa watoto wakubwa, walinionyesha lengo lao.
Ndio.
Lengo lao kama watu wakubwa wanalenga kitu fulani.
Ndio.
Ya, na walivyoniambia wanalenga kitu fulani, mimi nikasema poa, si mbaya.
Ndio.
Wanalenga kusaidia wajane, mayatima, watu wenye hawajiwezi nini. Nikasema kumbe mna nia kusaidia binadamu, poa. Ya, ila huwezi funga kazi bure.
Ndio.
Nikaamua kulamba mkataba mzee.
Ndio.
Nikapigwa maokoto na sasa hivi mambo ni mazuri. Niko na maokoto yangu ndani na angalia angalia tu.
Ndio.
Yeah.
Tarehe 30 tutegemee nini kutoka kwa Kizzo Boy Obio?
Mimi nisiwadanganye, mimi sijawahi kuangusha mashabiki. Naweza nikamwambia tu already kupokea kazi, kunipokea siku hiyo, kwa sababu siku hiyo lazima nionyeshe kama Obio Siula kwenye TV, hata live tunaweza.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na moja kati ya vitu ambavyo tumeviongelea hapa, labda mtazamaji wa Sadi TV online ameelewa kile ambacho tulikiongelea hapa, maana tumeongea mambo mengi ambayo haya ni ya heshima sana.
Yeah.
Kipi ambacho labda tukikizungumzia ulitaka kuwaambia mashabiki zetu kuanzia leo?
Yeah, mimi naweza nikamwambia tu mashabiki wa Sadi TV wasichoke kufuatilia interview zetu hizi, kwa sababu interview zetu hizi ndo zinatufanya sisi ku all time japokuwa msanii hawezi kuwa all time kuachia project, lakini kinapoonekana kwenye interview ndo anakuwa na interview zetu ndo zinajua maisha ya wasanii na wanavyoendelea.
Ndio.
Yeah. Wasikose ku like na comment, kusubscribe channel yetu ya Sadi TV. Yes.
Okay. Vizuri sana. Tuseme tu asante kwa kuchagua Sadi TV, tukutakie labda siku njema.
Asante sana pamoja.
Okay, yes, naitwa Eladi aka Bro Snitch wa Kishua. Mimi ndo ule mtangazaji na jaji watangazaji wenu wanaotangaza matangazo ambayo ni feki. Asante.